Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Tatu Mokoro Shanyangi. Kwa kweli mimi kama mimi kipindi hii barabara haijatengemaa kulikuwa na changamoto sana. Kwa mfano kule mbele kulikuwa na daraja. Hiyo daraja ilikuwa imevunjika, yani ulikuwa mto, mvua ikinyesha ni shida kupita. Hata watoto kwenda mashuleni, sisi wenyewe labda kwenda kama sokoni au kliniki tulikuwa tunaenda huko mbali. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunashukuru pia shirika letu la TANAPA wametutengenezea barabara hii, inapitika kiurahisi, tunafanya shughuli zetu za utafutaji kiurahisi kabisa. Wamejenga madaraja na kama mnavyoona hivi sasa wameweka moramu, yani barabara inapitika kwa urahisi vizuri tu. Lakini sasa kwa ombi langu sasa nilikuwa naomba serikali kwa jinsi walivyotengeneza hivi watuwekee na sisi barabara la lami ili tufanane kama vijiji vingine au mikoa mingine. Hii imeanzia Mugumu mjini inaenda mpaka Mwanza. Kwa hiyo inaanzia vijiji ambavyo vinapitika kuanzia Mugumu mjini, Burunga, Bokore yenyewe ambayo ndio hapa Nyichoka, Nyakitono, Nata, Mbiso, Isenye kuelekea huko sasa kwenda mpaka Bunda ndio inapitika mpaka Mwanza. Lakini ukiangalia kuanzia Mugumu mjini mpaka na hisi labda rami unaenda kuipata Bunda, ndio rami ipo vizuri.
Kuna taharuki ambayo ni mbaya wakati wa masika kama muda kama huu, njia hazipitiki, bodaboda kutoka hapo kwenda kule nauli yake ilikuwa shilingi 5,000, sasa ni shilingi 12,000 mpaka 15,000. Kwa sisi kimfano kiujumla, tuliomba kama uwezekano upo TANAPA kama TANAPA, kwa sababu ameshatuletea mradi mzuri wa dispensary. Tuliomba TANAPA sasa tena tupatie msaada mwingine kutumia barabara kutoka hapo tuliposimama hapo kwenda mpaka Nyegoti, ili kupata unafuu wa maisha kwa wale watu ambao wanaishi mazingira yale magumu. Kama TANAPA walivyojitahidi kutusaidia, sisi tunaona njia iko vizuri, si kama awali ilivyokuwa zamani. Sababu awali kwanza makorongo yalikuwa ni mengi, njia ilikuwa haipitiki kwa urahisi. Lakini sasa hivi tumepunguza sasa sana kwa sababu ya barabara imelimwa kidogo kidogo, ina nafuu.
Kwa nimeelezea ile barabara ambayo inatoka Pakinyaigoti kuelekea shule ya msingi Magaka imeshalimwa na inapitika vizuri, lakini kuna kakipanda ambako bado hakajawekewa moram kidogo, maana ile sehemu ilikuwa na mawe mawe, lakini wako kwenye hatua za mwisho. Kiwastani kwa mwaka huu 2023 serikali imeiona Bokore kama ni sehemu ambayo ilikuwa na shida kubwa, lakini sasa ni kama imetutoa kwenye shida, imetuweka katika sehemu ambayo ni rafiki, na ninaona hata wananchi wenyewe walipo wanafurahi kutokana na miradi hii ambayo tumeipokea, na ndio maana mnaona ile miradi imeenda kasi sana, kwa sababu wananchi walijitoa kushirikiana nao kwa kila namna, kurahisisha, kwa sababu kwa mfano ukiangalia ule umbali kwa kipindi hicho na sasa hivi usafiri unaweza utapatikana, watu watasafirisha kwa mapikipiki bidhaa zao na mambo yataendelea vizuri kuliko kipindi kile cha nyuma. Ilikuwa ni changamoto, njia ni finyu na hazipitiki wakati wa mvua, zilikuwa ni shida kubwa sana.
Samuel Masobeji ni afisa wa uhifadhi, niko Hifadhi ya Taifa Serengeti. Hifadhi ya Taifa Serengeti ina mpango wa ujirani mwema. Kwa hiyo mpango huu ama idara hii ni mpango ambao hifadhi inazifikia jamii zinazozunguka hifadhi kwa ajili ya kushirikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi. Kwa hiyo tunashirikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi kupitia utekelezaji wa miradi ya ujirani mwema. Hapa tunaweza kuona hifadhi inatekeleza mradi wa barabara kupitia mradi wa uhifadhi na maendeleo. Kwa hiyo barabara hii inatekelezwa na hifadhi ambapo inaanzia katika kijiji hiki cha Pakinyigoti, inaenda kuunganisha ile barabara inayotokea Mugumu kuelekea Bunda Mwanza. Kwa hiyo ni mradi ambao tunatarajia kwamba utaweza kusaidia wananchi wa eneo hili kwa maana ya kwamba hii ni feeder road, na kama ni feeder road maana yake ni kwamba bidhaa Bidhaa ambazo zinazalishwa na wananchi katika maeneo haya zitaweza kusafirishwa kirahisi kunako masoko. Kwa maana hiyo, barabara hii itakuwa na mchango mkubwa sana kiuchumi, ikizingatiwa kwamba kama ambavyo nimetoka kueleza hapo awali kwamba bidhaa zinazozalishwa na wakazi wa maeneo haya itakuwa ni rahisi kwa ajili ya kusafirishwa kwa ajili ya upatikanaji wa masoko. Lakini si masoko tu, bali pia itasaidia wananchi katika swala zima la usafiri. Maana yake ni kwamba inaunganisha vijiji vipatavyo vitatu katika eneo hili.
Ni contract manager.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.